Nia na madhumuni ya Uyui Day ni kufahamiana, ni kupiga stori, lakini pia kubadilishana mawazo, kuchangia damu, kufurahi. Kama hivi mmetuona tumecheza bao pamoja, tumekimbia na magunia pamoja, tumevuta kamba pamoja, tumecheza mpira pamoja, pamoja na kwamba tumecheza netball pamoja, pamoja na kwamba matokeo sio lengo letu la Uyui Day, lakini yanapotokea matokeo ya kwamba ni draw au tumeshinda Simba au wameshinda Yanga, yote hiyo ni katika tu kusaidia furaha. Sote tunajua kwamba michezo ni ajira, michezo ni burudani, michezo ni kila kitu. Hata kama watu walikuwa wanapigana sehemu, basi michezo ikiwepo watu wote wanakuwa na furaha. Naomba tusiishie leo tu, lakini wewe mwenyewe binafsi jitahidi kufanya mazoezi ya namna hiyo. Wanafunzi mmeona, wote mmeona pale tumefanya mazoezi kwa pamoja ya jogging, ya viungo na kila kitu. Sawa? Yote hiyo ni kuonyesha kwamba unapokuwa peke yako fanya mazoezi, wala usitegemee kwamba mwingine. Ni imani yangu tu, Uyui Day ikija tena tutashiriki kwa wingi sana.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, sisi tunakushukuru kwa sababu umetenda jambo la kimungu, jambo la kisayansi, jambo la kidaktari, kutuletea michezo ambayo leo imetufanya tuongeze umri wa kuishi, kwa maana tumeondoa masononeko ndani ya moyo wetu. Lakini nikushukuru kwa sababu Uyui umeifanya kuwa nyumbani kwako, hasa makao makuu ya kata hapa Isikizya, kwa maana ya kwamba kila tukio ambalo unatamani kuliona linafanyika katika wilaya ya Uyui, hasa linalowakusanya wana Uyui pamoja, unaamua kulifanya Uyui hapa kwa maana ya kata Isikizya. Mimi kama mwakilishi wa wananchi ninakushukuru sana kwa sababu umepafanya Isikizya paendelee kukua na paonekane kweli ukiamua kulifanya jambo linawezekana.
Michezo ni afya, lakini michezo inaleta upendo, michezo inaleta ushirikiano. Ninaamini kwa pamoja kadiri tulivyoshirikiana leo, na twende tukashirikiane tena katika matukio mbalimbali kwa maendeleo mapana ya halmashauri ya wilaya ya Uyui. Uyui oye! Ilola Nsimba oye!